Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Sayyid Jaafar, tulipokuwa katika msikiti wetu kule Ibadi, ulizungumza ile adab na saada, ukasema jambo moja na ukasema mambo matatu utayazungumza hapa. Lakini kabla Sheikh wa wilaya naye akasema kuna taarifa ya mbunge kwamba kabla magharibi kuna kupita kwake, lakini usiku kuna jambo pale la Maulid ya Habshi. Sasa sio mpaka utuambie wewe umechoka, sisi wenyewe tuna akili. Mwanadamu kuna kiwango lazima aone huruma, kuna kiwango yeye hawezi kukataa, kwa sababu ndio kazi ambayo imemleta. Sasa sisi tukisema sana Sheikh Jafar Kabeke tumwambie aseme, kwa sababu watu walikuwa wanashaka na ile Ahlul Bait Rasulillah. Sasa hivi mwenzetu karutangulia kwenda huko Mama Mruyu kutoka zamani, si bado tumelalalala sisi, kaokota alichookota, sasa ndio leo anatupiga nacho hapa sasa. Unaona? Sasa Sheikh Kabeke nikushukuru bwana, hiyo nasabu tumeisikia na watu wameelewa, wale ambao walikuwa wanadharau Ahlul Bait sasa wameelewa kwamba Ahlul Bait ni kina nani. Sharifu, mimi nikukaribishe zungumza na Waislamu kama tulivyopewa ratiba na Sheikh wangu wa wilaya, na baada ya hapo tuombee dua. Baada ya hapo pite kwa Bihawa pale umwombee dua, upate muda angalau wa saa moja Sharifu wa kuzungumza, kwa sababu safari kutoka hapa mpaka kuvuka kwenda Mombasa huko bado ni ndefu. Ifikie hatua huruma kila mwanadamu awe nayo. Kama ni wewe shekhe utafanya kazi kama punda, asubuhi uko hapa, saa 5 uko hapa, kila hapana. Tupate muda Sheikh Rama hata wa dakika 45 kabla magharibi, shekhe apumzike, apate nguvu ya kuwa naye pale usiku, azungumze, Waislamu wamsikilize. Hii ni baraka kama vile ambavyo Sheikh Hassan akasema, hii ni bahati kubwa kwa Waislamu wa Tabora. Sheikh, karibu hapa. Karibu Sheikh, azungumze na Waislamu na mwisho tufanyie dua. Watu wa mashakili mengi bwana. Haya, asante sana.